Habari za asubuhi mtazamaji wa IBN TV Africa. Karibu katika kipindi hiki cha mjadala ambapo mtazamaji unapata habari nyingi kutoka kwa wazungumzaji mbalimbali ambao wanaendesha mijadala mbalimbali yenye kuelimisha, lakini katika jamii mbalimbali hapa kwetu Tanzania, lakini pia na Afrika mzima. Naitwa Mujahid Rashid, lakini studioni nina mgeni ambaye nitakuwa naye katika mjadala huu, naye ni Sheikh Abdulrazak ambaye tutakuwa pamoja ndani ya mada hii ambayo leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Tutaangalia je, kwa nini jamii yetu inapotoka kimaadili, kifanyike nini ili maadili yaweze kushika mkondo katika jamii zetu. Shekhe, karibu studio za IBN TV.
Asante sana, shukran.
Karibu sana.
Asante, asante, shukran.
Pole na safari. Haya basi, huyo ni shekhe wetu ambaye atakuwa anatuletea majibu mbalimbali ya tatizo hili ambalo tayari tunalo katika jamii yetu, lakini pia tunalo katika nchi yetu, na si tu katika nchi yetu, nadhani ni tatizo la eneo kubwa la dunia. Kumomonyoka kwa maadili katika jamii zetu kumekuwa ni swala la kawaida, lakini je, kifanyike nini? Yote haya utayapata hapa IBN TV kupitia Sheikh Abdulrazak ambaye atakuwa yuko tayari kabisa kukuletea mada hii. Shekhe, nadhani watazamaji wana hamu sana ya kutaka, na nadhani hii mada imefika mahala pake, kwa sababu sasa hivi tayari ukitoka huko nje unaona vijana mbalimbali au watu tu, manake tatizo la mmomonyoko wa maadili sasa hivi tunasema halina kijana wala mzee.
Naam, naam, naam,
Unaona wazee, vijana, kina mama, wadada wamekuwa yani hali si mzuri kwa kweli. Kwa hivyo bila shaka kunahitajika yani kama ni makemeo, kama ni mafundisho yao ya hali ya juu sana katika kuliweka sawa hili swala la maadili. Labda tukianza kwa kumwelekeza mtazamaji dhana mzima hii ya maadili, tunavyozungumzia swala zima la maadili, kabla hatujazungumza katika mmomonyoko wenyewe wa maadili, labda shekhe, unaweza ukatueleza dhana mzima ya maadili kwamba ni swala gani hili?
naam. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nakiri kwamba suala la maadili ni suala muhimu sana, muhimu sana katika mazingira tunayoishi na muhimu sana duniani kote, na tutaona inshallah kwamba suala la mazingira la maadili kwa ujumla ndio tatizo kubwa la ulimwengu, ndio tatizo kubwa la ulimwengu.
Naam, bila shaka.
Na maadili hasa yanaelezwa kwamba ni kaida, ni taratibu, ni taratibu zinazoelekeza tabia za watu, tabia za watu katika maingiliano yao. Kwa hivyo tukizungumza maadili tunazungumzia taratibu, tunazungumzia kaida, yani kanuni ambazo zinaelekeza nini? Tabia za watu pindi wanapoingiliana katika jamii. Kwa hivyo maingiliano yakiwa na sura nzuri inayokubalika kijamii huitwa kwamba ni tabia nzuri au maadili mema.
Naam, mema.
Ikiwa yale maingiliano yao, uhusiano wao katika maingiliano ni mzuri, unakubalika kijamii, huitwa kwamba ni maadili mema, na kama ni kinyume na hivyo huitwa kuwa ni maadili mabaya. Kwa hivyo maadili maana yake ni hiyo.
Naam. Basi hiyo ni dhana nzima ya maadili kama ambavyo umemsikia shekhe akiwa anaelekea zaidi kuzungumzia na swala hili la maadili kwamba ni taratibu elekezi katika tabia. Hivyo basi namna ambavyo mtu atakavyokuwa anaelekea katika tabia fulani, basi hapo ndipo tutajua, tutasema kwamba ana maadili mema au maadili mabaya.
Sasa tunakwenda kwenye dhana mzima ya mmomonyoko, manake topiki yetu ni kuhusiana hasa na mmomonyoko.
Naam.
Mmomonyoko manake kuharibika kwa hizi taratibu ambazo sasa zimewekwa zifuatwe.
Naam.
Sasa tunavyozungumzia hasa katika swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Sasa katika swala la jamii tuna jamii nyingi, lakini pia tuna jamii yetu sisi kwanza ya Kiislamu. Tunaifocus kwanza jamii ya Kiislamu. Ingawaje nadhani majibu haya hayatasaidia tu jamii ya Kiislamu, lakini yatakuwa majibu ya general kwamba ni pamoja na jamii ya Kiislamu, kwa sababu kuna mitazamo tofauti katika swala zima la mmomonyoko wa maadili, kwa sababu katika Uislamu kutakuwa na mafundisho fulani ambayo yatakuwa yanamjenga mtu katika maadili, na pengine jamii itakuwa na mafundisho mengine ambayo yatakuwa yanamjenga mtu katika maadili, lakini pia pengine na serikali nayo itakuwa na mtizamo mwingine wa kujenga katika maadili.
Naam.
Sasa tukizingatia hasa katika upande huu wa dini ya Kiislamu, katika swala zima la mmomonyoko wa maadili linazungumziaje zaidi? Yaani nini maana ya mmomonyoko wa maadili hasa katika mlengo wa dini ya Kiislamu?
Naam, kwanza tunapozungumza kuhusu maadili kama tulivyosema kwamba ni kaida, ni kanuni, ni taratibu zinazoelekeza tabia, kwa sababu binadamu wameumbwa waishi kijamii, ni wanajamii kiasili, hawawezi kuishi peke yao.
Naam. Ndio. Naam. Kanuni. Naam. Ndio. Peke yake.
Kwa hiyo binadamu kwa kuwa anatakiwa aishi na wenzake, kuna taratibu zinazoelekeza mahusiano yao yawe katika sura gani. Na hii maana inayozungumzwa inafanana sana na maelezo ya Mtume, hata ile dhana na asili ya kuwepo dini. Sababu Mtume anasema ad-dinul muamala, dini ni namna ya kuamiliana, namna ya maingiliano.
Sahihi.
Sasa hakuna maadili ambayo ni universal.
Ndio.
Universal kwa maana ya kwamba yana sura ya kimataifa, lazima yawe hivyo hivyo.
Hapana.
Tuna maeneo ambayo kimaadili tunakubaliana, kisha kuna maeneo ambayo tunatofautiana.
Tunatofautiana.
Hii ina maana kwamba hatuna tabia maalumu ambazo zinakubalika duniani kwamba ndio maadili mema, na tabia maalumu ambazo zinasemwa ni maadili mabaya. Kwa hivyo dunia nzima ukifanya unafahamika umefanya mema, na usipofanya inakuwa hukufanya mema. Kwa hivyo tuelewane hivyo, lakini tuna mambo mengi mengi sana ambayo sote tunakubaliana kwamba kuiba ni kitu kibaya, kusema uongo ni kitu kibaya.
Naam. Ni kweli. Kibaya.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunakubaliana, na tunakubaliana kwa sababu binadamu ana fitra, ana asili yake aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, ndio ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba anajua hili ni jema na hili ni ovu.
Watakuwa na ile ni baya.
Lakini kuna mambo ambayo tunatofautiana. Sasa kwa nini tunatofautiana? Ni kwa sababu tuna kitu kinachoitwa norms. Norms ni zile standard, yani vile viwango vya kwamba hapa ni hili ni jema, hili ni baya. Kwa hivyo vile viwango vinavyopima, vinavyomeasure tabia kuwa ni nzuri au ni mbaya, maadili kuwa ni mema au ni mabaya, tunatofautiana.
Ndio.
Kwa hivyo, na tunatofautiana kwa sababu sote tunatofautiana katika sosi ya kimaadili kwamba ni nani. Je, ni jamii ndio ina determine au ni sisi watu wa dini tukasema ni Mungu? Sasa kwa wasiokuwa na dini wanasema ni lile jambo lililokubalika kijamii kwamba ni kitu kizuri, kwamba jamii inalipokeaje.
Ndio.
Kwa sisi wengine ambao tunasema Mungu ndio anayetupa maamrisho na si lazima tutekeleze, tunasema kwamba kile ambacho Mungu amekiamrisha na kukiruhusu ni tabia njema, kile alichokikataza ni tabia mbaya.
Bila shaka. Tabia mbaya.
Lakini wenzetu wanatizama jamii inakipokeaje, ime accept au imekataa.
Au imekataa sasa.
Ndio maana wanazungumzia familia inamwandaa mtu ili aweze kufit jamii, kwamba aweze kutekeleza yale mambo ya kijamii. Sasa duniani leo hii watu wanatofautiana. Kwa hivyo utaona kama vile tuliwahi kuambiwa kwamba tutekeleze utaratibu wa homosexuality, masala ya ndoa za jinsia moja.
Ndio. Ni kweli. Jinsia moja.
Jamii yetu Waislamu, Wakristo na hata wale watu ambao ni traditional religion, wa dini za kienyeji, mila na desturi, wanasikia uzito kutekeleza kitu kama hicho kwa sababu hakiko katika maadili yao.
Ni kweli. Maadili.
Ushaona?
Ni kweli.
Lakini pengine yule anayetuambia kwamba ni haki na watu wako huru kufanya, pengine jamii yake ina accept, inalipokea hilo. Kwa hivyo tuna mambo mengi ambayo hatukubaliani. Kwa hivyo kuna kila watu wana utamaduni wao, Na hatimaye wana maadili yao ambayo pengine yanatofautiana na wengine, na tuna maeneo tunakutana.
Ni kweli.
Na ndio maana utaona kwamba masala ya tohara kwa wanawake, kuna mila na desturi zinaona ni tabia nzuri, na kwamba mtu hapendi awe mwanamke ambaye hajakeketwa, kwamba ana kasoro yule mwanamke.
Nzuri, ni kweli.
Hii ni mila yao, ushaona. Kwa hivyo tunatofautiana hivyo. Kwa hivyo ndio utaona kwamba jamii kama ya Watanzania kwa mfano, watu wenye dini mbalimbali, wenye makabila mbalimbali, tunahitajia kuwa na standards, viwango ambavyo vinaweza kutuelekeza katika swala zima la maadili.
La maadili.
Naam.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, Shekhe ameweza kutoa dhana mzima kuhusiana na swala hili la mmomonyoko wa maadili kama ambavyo unaendelea kumsikiliza. Shekhe, umezungumza kwamba ni kweli katika swala zima la mmomonyoko wa maadili tunatofautiana, kwamba hatuna kitu kimoja, kwamba iwe hii tu ndo maadili labda dunia mzima tufuate.
Naam. Naam.
Ingawaje umetoa pia mfano mzuri kwamba kuna baadhi ya vitu ni general, tunakubaliana watu wote, iwe katika upande wa dini au katika upande wa kisosho labda kijamii.
Naam. Naam.
Mfano ukatoa mfano kama labda kuiba ni swala ambalo hata mtu ambaye sio mwanadini hakubaliani na swala hilo.
Naam.
Labda tukiangalia mifano mingine ambayo hasa itakuwa kwa mfano katika upande wa maadili, labda dini inakubali kwamba maadili haya ni sahihi, lakini ni upande upi labda unaweza ukawa umekataa kukubaliana na swala hili, ukatoa kwa mfano homosexuality au ndoa ya jinsia moja. Tukienda upande wa dini kabisa inakataa, lakini hata jamii huku baadhi ya jamii ikaonekana kwamba pia imekataa, lakini kuna jamii ikawa imekubali.
Naam.
Labda tunaweza tukapata mifano mingine zaidi ya mtazamaji pengine anaweza kuhitaji mifano zaidi ambayo katika upande wa dini ikawa ni maadili mema, lakini kumbe upande mwingine ukawa unaona kwamba si maadili mema, au upande huu wa dini ukaonekana ni maadili si mema, lakini upande huu ukasupport kwamba ni maadili mema, ambapo sasa kwa yule ambaye ni Muislamu kwa kufuata msimamo wa dini yake anatakiwa sasa asiumbishwe, pengine akasema mbona huku nimeambiwa maadili mema, huku naambiwa sio mema, au kunaambiwa mema au sio mema.
Naam.
Labda tunaweza tukapata mfano hai.
Naam, ndio. Kwa mfano masala ya mavazi.
Naam.
Mavazi na hasa kwa watoto wa kike leo hii.
Mm. Mm.
Kidini sisi tutasema kwamba si maadili mtoto wa kike kuvaa nguo mapaja yote yako wazi.
Ndio. Mm. Mm.
Tunasema si maadili ya kidini, au kutembea kichwa wazi.
Ni kweli. Mm. Mm.
Lakini pengine wengine wakasema kwamba kwani sisi wa Afrika mwanamke alikuwa akivaa nini?
Mm-hmm.
Alikuwa anavaa hivyo ne? Alikuwa anajistiri lakini ni Kiislamu kabisa? Hapana. Sawa. Kwa hivyo utaona kwamba tunapishana katika hilo, kwamba tunasema kwamba ni kinyume na maadili kuvaa mwanamke namna anavyovaa, akavaa suruali na mbana, akavaa minisketi, akatembea katika sura kama, tunasema ni kinyume na maadili.
Mm. Maadili.
Lakini jamii nyingine zinaweza kaona kwamba sawa, anaweza akaenda hata katika nyumba ya ibada amevaa vile, anaweza akawa yuko serikalini anafanya kazi fulani na nini ya heshima akavaa vile, jamii imepokea, inaona ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Inawezekana pia ni katika ile dhana ya modernization, usasa, kwamba ni mambo ya kawaida, ndio maendeleo, dunia nzima iko hivyo na nini.
Ndio, ndio, usasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaona tunatofautiana, na nataka tuelewane tu kitu kimoja kwamba dunia iko katika mapambano, mapambano ya kimtazamo.
Ndio.
Usidhani kwamba tunapochukua utamaduni wa wengine tunakuwa tumechukua utamaduni tu. Ni system ya maisha kwa ujumla. Tunapochukua utamaduni wengine katika mavazi, maanake tunakuwa ni mateka wa kiuchumi kwa urahisi. Yani unapoadapti utamaduni wa watu, unakubaliana na staili ya maisha yao, maanake wanaweza kukuuzia nguo zao, wanaweza kukuuzia vyakula vyao, wanaweza kukuuzia nini.
Ndio.
Kwa hivyo dunia, kwa wale ambao wana uwezo wa kiuchumi, wanapenda vile vile dunia iwe kama wao, ili iwe ni soko rahisi kwao.
Bila shaka.
Kwa hiyo kuna vita kama hivi na nini. Kwa hivyo vinaweza vikaja katika sura ya uhuru, kwamba binadamu yuko huru kuvaa anavyotaka, kwenda kula anachotaka, lakini huu uhuru una malengo ya kumfanya awe ni bidhaa rahisi kwa nchi zilizoendelea.
Mm. Yuko huru. Ndio. Mm. Mm. Ni kweli.
Naam.
Shekhe, kuna hii dhana ambayo huwa naisikia sana, nadhani leo unaweza ukanipa pia majibu na kwa niaba pia ya mtazamaji.
Naam. Naam.
Kuna dhana inasema kwamba hasa tukienda katika dhana zima ya mmomonyoko wa maadili kwamba tayari tumeona kwamba kumbe dini Ya Uislamu inasimama katika kumwelekeza binadamu katika kwenda katika maadili muhimu au sahihi kabisa.
Naam. Sawa.
Lakini wakati huo huo aidha inaweza ikawa ni yule yule mwanadini au ikawa ni mtu mwingine ambaye yuko nje ya dini, akawa anaona anasema kwamba mbona maadili yenu nyinyi yanambana sana mtu, na akahisi kwamba kufanya hivyo au ukitekeleza maadili mema kwa mujibu wa jinsi dini inavyotaka, inaonekana kwamba anaweza kuwa na mitazamo miwili kwamba aidha unambana yule mtu katika ile kitu tumeita uhuru wake, au pengine wakawa wanasema kwamba hauendi na wakati, yani umeachwa nyuma na kama na utandawazi au na teknolojia fulani hivi.
Naam.
Sasa nalo hili unaweza kulizungumziaje Sheikh?
Ndio maana tukasema kwamba kila kitu kina mipaka yake.
Bila shaka
Hakuna uhuru ambao hauna mipaka.
hauna mipaka, ni kweli.
Binadamu tangu alipoumbwa akaishi maisha ya kijamii, amekuwa na taratibu zinazomwekea mipaka ya kufanya mambo fulani au kutokufanya mambo fulani.
Naam.
Anapokuwa binadamu hana hilo, hatofautiani na mnyama. Kwa hivyo mipaka ipo, lakini tunasema kwamba uhuru ambao hauna mipaka lazima ulete matatizo.
Ni kweli.
Kwa hivyo lengo ni kumjenga binadamu. Binadamu awe na mipaka, anajua kuvuka hapa ni kuathiri, ni kuleta athari mbaya katika jamii. Kwa hivyo amewekewa mipaka. Sasa sisi tunazungumzia maadili katika Uislamu yanahusu kumjenga binadamu na kumtofautisha na mnyama.
Bila shaka. Ni kweli.
Unapokuwa huna maadili na huna mipaka, basi ina maana kwamba huna tofauti na mnyama.
Na mnyama.
Kwa hivyo Uislamu unapoweka ile mipaka ni kwa ajili ya kumfanya binadamu aendelee kuwa binadamu, asiwe mnyama.
Ni kweli.
Naam.
Vizuri sana. Nadhani majibu yanaenda vizuri kabisa Sheikh, na unatoa kile kitu ambacho tayari mtazamaji alikuwa anakitarajia, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba na nakumbuka tuliwahi katika upande wa mazingira tuliwahi kuzungumzia swala zima la kwamba binadamu ndo amepewa mamlaka hasa duniani, kwamba yeye ndo asimamie.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa wewe uliopewa mamlaka ukawa sasa unafanana na yule ambaye unahitaji kumuongoza, labda mnyama, basi itakuwa ni tofauti hapo.
Naam. Naam. Yeah, bila shaka.
Vizuri sana Shekhe. Sasa labda tayari tuko katika jamii, tunaishi katika jamii zetu kama ambavyo umesema kwamba tuko katika interaction ya watu na hapo ndipo yanapozaliwa maadili.
Naam. Ndio.
Sasa tunaona manake tunajadili kuhusu mmomonyoko wa maadili katika jamii pamoja na Uislamu kiujumla, ni baada ya kuona kwamba maadili hayapo katika jamii zetu, pia maadili labda yamepungua katika dini zetu.
Naam.
Sasa juu ya kufanyika kwa mambo haya au kuvunjika kwa haya maadili au kuporomoka kwa haya maadili au mmomonyoko wa maadili katika jamii na hata ndani ya Uislamu, unadhani Shekhe, ni nani hasa anaweza kuwa responsible hasa wa kwamba huyu au tumshike nani? Wanasema kwamba yani ni nani ashikwe hasa mtuhumiwa wa kwanza katika swala zima la mmomonyoko wa maadili katika dini yetu ya Uislamu, lakini pia katika jamii kiujumla?
Naam. Uzuri ni kwamba mtazamo wa Kiislamu katika kujibu swali hilo na mtazamo na uwita wa kisekula au hata uwito wa kimagharibi inakwenda sawa sawa sawa, kwa sababu huwezi ukazungumza ni nani ambaye ni masul, nani responsible juu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii bila kuzungumzia agents ya socialization.
Ndio. Ndio. Wa secular. Naam. Vina. Aha. Ndio. Mmomonyoko wa maadili. Ni kweli.
Tuseme mimi nawaita mara nyingi mawakala wa kusimamia tabia na maadili katika jamii, ambapo familia ndio primary agent of socialization.
Mawakala. Ndio.
Huwezi ukazungumza maadili bila kuanza katika familia. Kwa hiyo katika hatua ya familia ndio hatua muhimu sana ya kuzungumza maadili.
Ndio. Ni kweli.
Nje ya familia ni secondary agents, lakini wa kwanza ni family.
Family.
Kama familia imevunjika, kama familia sio taasisi tena muhimu ya kuweza kujenga maadili, tusitarajie kuyaona maadili mema katika jamii.
Kusimamia maadili ya.
Kwa hiyo tunaanza kuitizama familia.
Naam.
Familia ni muhimu sana. Sasa siku hizi kuna lawama nyingi baina ya wazazi na watoto.
Ndio.
Wazazi wanasema watoto wa siku hizi hawana heshima, watoto wameharibika.
Ndio.
Lakini wa kwanza ni mzazi wa kulaumiwa kabla ya mtoto. Mtoto si wa kulaumiwa.
Naam. Ndio.
Kwanza ni mzazi, kisha mtoto. Kwamba kama wazazi wamebeba majukumu yao vilivyo, matarajio ya kuona ni mtoto mzuri. Na nadhani hili tunahitajia kuzungumza kwa kina sana, kwa sababu tukitoka katika familia tuna shule ina ushawishi wa maadili, tuna dola au serikali ina nafasi kubwa, tuna dini ina nafasi kubwa, Tuna peer groups, makundi ya rika yana ushawishi.
Ni kweli. Ndio. Bila shaka ina pia ina kazi. Ndio. Yeah, kweli.
Tuna maeneo ya kazi, watu wanakaa masaa mengi pamoja, wanashawishiana kitabia.
Ni kweli.
Lakini kwanza ni familia, familia kisha nje.
Ni kweli.
Kinachoharibu maadili ni mazingira anayoyakuta mtoto kuanzia katika level ya familia mpaka nje, mazingira ya sehemu za kazi, mazingira ya shule, mazingira ya nchi yake, kwa sababu nchi inatoa amri kwamba kitu fulani kifanye, kitu fulani kisifanyike.
Kisifanyike au ni kweli.
Kwa hiyo inaweza kushawishi maadili. Sasa katika familia ni kama vile Mtume anavyosema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika asli nzuri.
Naam.
Yani mtoto hajui kusema uongo kiasli, anajifunza kusema uongo.
Ni kweli. Ni sawa sawa. Ni kweli.
Mtoto ni shujaa, anajifunza uoga kutoka katika familia yake. Na mimi nitakupa mifano tu midogo kwamba mzazi anapomlea mtoto wake tangu mdogo, ikawa mtoto hataki kula, anamtisha kwamba kuna dude litakuja.
Ndio. Bila shaka. Litakuja au nyau au nini.
Kwa hivyo au nyao ale ili asiumwe au asidhuriwe na hilo dude, na ambao ni imagination tu, ni kitu ambacho hakipo, lakini mtoto anajenga hofu fulani, anakula kwa ajili hiyo, anamtengeneza mtoto mwoga katika jamii.
Ni kweli. Sawa sawa.
Hiyo ni tabia.
Ni kweli.
Tunazungumza maadili ni tabia, kwamba jamii una mtu mwoga au mtoto bakhili, kwamba hataki kula, anaambiwa kwamba chakula chake atapewa mwingine, kwamba ili awe na choyo ya kwamba mwingine asipewe, hivyo ale.
Tabia ni kweli. Peke yake.
Ile inamfanya kwamba ale si kwa sababu anataka, lakini kwa sababu asipokula fulani atapewa, haya nampa fulani. Kwa hiyo unamjenga katika hali ile, anakuwa mchoyo.
Kweli. Kweli.
Hivi vitu vinajenga tabia, anakulia katika mazingira hayo na nini na nini. Kwa hiyo familia inahusika, na Mtume anavyosema fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ina maana kwamba environment atakayokuta nyumbani ina nafasi kubwa ya kumbadilisha yule mtoto.
Ndio.
Hajui kusema uongo, anajifunza uongo kwa wazazi.
Ni kweli.
Ana imani na watu, wazazi wanaweza kumfundisha asiwe na imani. Anatumwa dukani, anaambiwa kwamba angalia usije ukanyang'anywa hela yako, ficha vizuri. Anaichukua ile hela anaweka mkono mfukoni na hautoi pia mkono.
Ni kweli.
Anakwenda dukani, hata akikutana na mtu, kwa sababu tunazungumza maingiliano, maadili yanahusu maingiliano.
Bila shaka interaction ni kweli.
Akisalimiwa na mtu mzima anasema sitaki, kwa sababu anapata ile picha kwamba hawa ndio wale watu wabaya nilioambiwa.
Ni kweli kwamba
Kwa hivyo ana taswira mbaya kwa jamii vile vile, kwamba jamii ni chafu, watu wazima wanaweza kuwa watu wabaya. Kwa hivyo familia ndio hatua ya kwanza. Naam.
Vizuri sana Sheikh, ni kweli kabisa kwamba familia ndio mwalimu wa kwanza.
Naam.
Sasa mimi nina wasiwasi kidogo juu ya hili, ingawaje naamini kabisa kweli kwamba familia ndio mwalimu wa kwanza, lakini nilikuwa nasikia tu wazee wetu hawa ambao wametutangulia wanasema kwamba nyinyi vijana wa siku hizi au nyinyi watoto wa siku hizi ni tofauti na watoto katika utoto wetu sisi, wakiwa wanajitolea wao mifano.
Naam. Naam.
Wanasema zamani kwamba mtoto, shekhe, mtoto wako ni mtoto wa jamii inayokuzunguka na si wa kwako.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wanasema miaka hii sasa mtoto ni wa kwako tu wewe na si tena wa jamii.
Naam.
Ina maana mtoto wa zamani hata kama unamkuta barabarani ukimtuma, una uhuru huo wa kumtuma na akaenda akakuletea kile kitu, na hata akikutana na mzazi wake, unakwenda wapi? Kanituma yule baba yule, anasema vizuri, nenda. Lakini sasa hivi shekhe, hali si hivyo.
Naam.
Kwamba ukimtuma mtoto na mama mtu au baba mtu akimkuta, nadhani shekhe utakuwa umeshuhudia kwamba siku hizi hata maugomvi ya watoto yanahama kwenda kwa wazazi.
Naam. Kwenda kwa wazazi. Naam.
Kwa nini umempigia mtoto wangu? Ah, nimemkuta anatukana. Kwani kazi yako hiyo? Hivi na hivi. Sasa hii familia ambayo shekhe unasisitiza kabisa kwamba ndio mwalimu wa kwanza, mbona sasa familia yenyewe haijitambui kwamba ni mwalimu?
Kwanza labda tuanze na hilo swala la kwamba wazee wanasema zamani sisi tulikuwa hivi.
Naam, naam. Ndio.
Mmoja katika maulamaa ananukuu kisa cha kijana mmoja ambaye alikuwa mwovu, lakini baba yake ni mtu wa msikitini, anaswali, mtu wa ibada na nini.
Ndio.
Mzee yule alipokutana na mtu mzima alipokutana na yule kijana akamwambia hivi yule kijana, baba yako abuka ni'mal ab wa anta bi'sal walad.
Asante.
Yani baba yako masha Allah mtu mzuri wa kusifiwa, lakini wewe kijana mwovu.
Ni kweli.
Akamwambia umekosea.
Mzee ulitakiwa useme hivi, jaddi ni'mal jadd wa abi bi'sal ab, kwamba babu yangu mashallah mtu mzuri.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu gani? Ameweza kumtengeneza baba ana namna ile, lakini baba yangu mtu mbaya kwa sababu ameshindwa kutengeneza mtoto mzuri.
Baba. Mm. Mm. Haja. Ndio.
Kwa hivyo hapa inaonyesha responsibility ya mzazi, kwamba mzazi hawezi kukimbia hili jukumu, wala hawezi kurusha lawama tu.
Ya mzazi ni kweli. Ili jukumu ni kweli. Ni kweli.
Tangu alipoanza kuwa mdogo alikuwa anaishi vipi na mtoto wake. Mara nyingine unalaumu watoto, lakini wewe umekulia katika mazingira unagombana na mkeo kila siku.
Ni kweli. Na watoto wanasikia.
Naam, watoto lazima waleni ile.
Kweli.
Yaani watoto wanaathirika kiasi kikubwa na muundo wa maisha ya ndani ya nyumba.
Ya nyumbani sasa.
Hukuwaamrisha kibaya, lakini walikuwa wakisikia nini kwako, wakiona nini, ulikuwa unawatreat vipi, ulikuwa ni rafiki yao au ni adui yao. Kwa hivyo maisha yako wewe na mumeo ndani ya familia ndiyo kopi hiyo hiyo watakwenda, nakala hiyo hiyo wataenda kuitafsiri katika maisha yao. Ushaona? Kwa hivyo unconsciously kuna athari ambayo mzazi hajui, lakini anaathiri watoto. Ndio maana tunasema haya mambo tunahitaji kujifunza kwamba tuwe tunapata ushauri juu ya swala la malezi kwa ujumla, kwa malezi yawe vipi.
Ni kweli.
Hilo ni moja. Lakini jingine ni kuhusu zamani sisi hivi sasa hivi, ukweli kuna ukweli fulani katika hilo kwamba hatuwezi kuzungumzia maadili kama hatujazungumzia mfumo unaotawala dunia.
Iko hivi. Bila shaka.
Mfumo unaotawala dunia umeshawishi kiasi kikubwa sana maadili ya binadamu duniani.
Ya binadamu kweli.
Mfumo wa kibepari ni mfumo wa ubinafsi zaidi, mtu na chake, na dhana nzima ya ubinafsishaji.
Ndio.
Kule Marekani kwa mfano, ambayo ndio nchi ya kwanza inaweza ikapigiwa mfano katika ubepari, kuna watu wanaosema hata Ulaya yenyewe haijawa na ubepari bado, ina elements za ubepari ukilinganisha na Marekani.
Ndio. Zaidi ya ni kweli. Na Amerika.
Familia imebadilika, imetoka katika sura ya institution, yani kuwa ni taasisi.
Taasisi.
Na tukisema kuwa ni taasisi tunakusudia kwamba ni kiwanda kinachoandaa memba wazuri wa jamii. Yani ndio maana yake kwamba kuna majukumu pale.
Ni mahali pa mwanzo kabisa, ni kweli.
Naam, imechange, imehamia katika sifa nyingine ambayo ni companionship. Ni mahala ambapo mtu anahitajia emotional support, kwa maana anakwenda asubuhi kazini, anarudi usiku jioni kachoka.
Unaona sasa?
Akirudi jioni kachoka, anahitajia hata mtu yule wa kuwa atamsapoti katika hisia zake tu, zaidi ya kufikiria kujenga familia.
Basi.
Maisha hayamwambia afanye hivyo, na ndipo tuliwahi kuzungumza katika masala ya gender equality, usawa wa kijinsia, kwamba inapofikia mahala mwanamke anatoka, mwanaume anatoka, mume anatoka, mke anatoka, familia haina ulezi.
Ndio, inayumba.
Kwa maana naam, mtoto analelewa na binti wa kazi au anapelekwa katika daycare center, vituo vya kulelea watoto na nini.
Mtoto.
Pale ndipo tunapoanza kukosea katika suala la maadili. Kwa hiyo mfumo tuliokuwa nao duniani leo hii wa kibepari, ambao watu wako mbio sana katika mambo ya kiuchumi, umewasahaulisha katika masala ya kumjenga binadamu.
Kweli. Majukumu yao ya nyumbani wamesahau.
Naam, yamekufa, yamekufa kabisa. Tunafuga watoto kuliko kulea watoto.
Ni kweli.
Tunahitajia wale waoge, wavae, wale chakula, na hilo ndio tunaliuliza wafanyakazi, ameshakula mtoto?
Wavae.
Ndio.
Basi.
Alilala? Ndio.
Ulimuogesha?
Ulimuogesha? Ndio. Basi huyu mashaallah.
Kweli.
Lakini ile kwamba mzazi yuko closed sana au kwa kiasi gani na mtoto, hatujali. Vipi kujenga yale mapenzi na kuyafanya yastawi baina ya mzazi na mtoto, hilo halipo. Kwa hivyo tumekosea pale. Kwa hiyo wazazi hawezi kukimbia hili. Naam.
Na ndipo hapo nilikuwa sasa nahitaji pia kufahamu sasa kwa nini hawa wazazi au familia kiujumla ambayo ndio mwalimu wa kwanza wa katika swala zima la maadili, wao sasa mbona hawajitambui kwamba sisi ni walimu wa kwanza?
Naam. Kujitambua ni elimu. Kwa mfano hapo tunapozungumza tunatoa elimu na maarifa ambayo yamfanye mtu ajitambue, ajue jukumu lake, afahamu kwamba anawajibika vipi.
Ndio. Bila shaka. Bila shaka. Ni kweli. Ajue jukumu lake bila shaka.
Na kwa hakika kweli wazazi wengi hawajui malezi. Tukubaliane kabisa, wengi hawajui malezi.
Bila shaka. Kwa sababu hata mmomonyoko huu wa maadili tunaona unaopatikana kwa vijana wanatoka katika familia hizo.
Naam, naam. Kwa sababu gani? Mtoto chochote utakachokisema anakinyakua katika maisha yake, ni rahisi sana kuchukua.
Ndio. Bila shaka. Bila shaka.
Na wataalamu mbalimbali wamezungumza mambo haya. Kwa mfano, kuna mtaalamu fulani anaitwa Jean Piaget. Huyu ni mwanabiolojia na saikolojia. Anazungumzia hatua za kukua mtoto kiubongo. Wanasema cognitive theory of development. Ubongo na maarifa ya mtoto yanakuwa vipi?
Kuanzia miaka 2 ya kwanza amegawa, ana hatua 4, kisha miaka 2 mpaka 6, kisha miaka 7 mpaka 11, kisha 12 na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Anazungumza namna gani mtoto anaweza kuathirika. Huyu ni mwanasaikolojia, mwana biolojia, lakini kuna wanasosiolojia, mambo ya kijamii kama kina George Mead na wengine.
Ndio.
Nao wanazungumza kama Charles Cooley, wanazungumza namna ambavyo athari kubwa za kimalezi na kitabia anavyoweza kuzipata mtoto kwa familia. Yaani ikiwa kuna familia ambayo talaka kwa baba ni kitu rahisi sana, anaweza kuacha kwa urahisi mke, ana mke wa 7 yeye, na watoto wako pale nyumbani wanaona mtoto wa kiume yule au wa kike, na tumzungumzie mathalan wa kike atakayetoka katika familia ile akiolewa, kudai talaka kwa kitu cha kawaida sana, na akiachika wala halimuumi, kitu cha kawaida kwa sababu si cha ajabu, amekulia nacho.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm. Wanaona. Mm. Wa kike ndio. Ni kweli. Ah, wala astuki. Ni kweli. Ni kweli.
TV
Mm.
ina athari kubwa sana, ndio maana tunasema wengi hawafahamu malezi.
Naona naona umeniwahi, nilikuwa nakuja huko shekhe.
Kwa mfano, naam.
Basi vizuri.
Kwa mfano watoto siku hizi ile atulia anawekea TV pale, na siku hizi wanawekewa nini wanasema nini, Tom and Jerry cartoon.
Tom and Jerry hivi katuni hivi.
Anaona mzazi amemaliza mchezo, naam, lakini mtoto ana adapt kitu pale cha ajabu kabisa.
Au Ben 10 sijui na nini. Ni kweli.
Na mimi nimechunguza hata ile Tom and Jerry kwamba hakuna tabia ya usamehevu.
Ndio.
Mtoto hajifunzi tabia ya usamehevu ya kulipizana kisasi, kufanyiana vitimbi.
Ni kweli. Kama ambavyo inavyoonyesha ile yenyewe.
Naam, kwamba akikufanyia mtu lazima umfanyie kikubwa zaidi. Anakulia vile na anafurahi vile wanaofanyiana vitimbi, lakini ile inamuingia yeye.
Ni kweli.
Kesho akitukanwa lazima atukane zaidi, akifanyiwa kitu lazima alipize kisasi, kwa sababu Tom and Jerry, maisha ya visasi na kunyemeleana na kufanyiana.
Lazima.
Kwa hivyo lazima mzazi afahamu kwamba hachiwi mtoto huru tu hivi afanye anachokitaka nini.
Ni kweli.
Unasema nini mbele ya mtoto? Mtoto anakiingiza, anaingiza katika kamusi yake.
Bila shaka. Moja kwa moja.
Mara nyingine, kwa mfano, tuzungumze kwa mfano, binti mdogo anatumwa dukani, pengine ni mfanyakazi, anatumwa dukani, anamchukua mtoto mdogo anakwenda.
Ndio.
Wakifika anasimamishwa na kijana, wanachokozana.
Mm.
Yale maneno yote wanachokozana, mtoto kasimama pembeni, wanaassume kwamba hajui,
Wanasikia. Hajui na wala haelewi.
lakini analearn kila kitu, yani kila kitu anajifunza pale. Ushaona, anakulia vile. Wengine wanafikiria kumzuia mtoto ndani, kumfungia asitoke, ni malezi, ambapo ni moja katika makosa ya kimalezi kwamba mtoto atoke, lakini atoke akakutane na nani, aende wapi, kwa muda gani, mzazi atizame hilo, lakini kumzuia si solution.
Mm. Ndio. Mm. Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba tunahitajia kujifunza masomo ya malezi, kujua namna gani ambavyo watoto wanaweza kuathirika kitabia.
Bila shaka. Ni kweli.
Naam.
Shekhe, kuna watu wananasibisha mmomonyoko wa maadili na umaskini.
Naam.
Labda wakiwa na maana hii kwamba kama ambavyo tunafahamu maisha yetu katika jamii nyingi tunaishi, kwa mfano tuseme tunaishi katika nyumba za kupanga.
Naam.
Tukiishi katika nyumba za kupanga, labda baba bahati mbaya ana mke lakini amepata watoto labda wawili au watatu.
Naam.
Lakini kutokana na income, kipato, ndo tunaelekea katika umaskini sasa. Kutokana na kipato amejaliwa kupata chumba kimoja. Anaishi chumba kimoja. Labda ameweka partition ya shuka tu kutenganisha kwamba huku atakaa watoto na huku ni kwangu mimi na mke wangu. Sasa je, ni kweli kwamba katika mazingira hayo tunaweza tukanasibisha na mmomonyoko wa maadili?
Bila shaka huwezi ukaepusha dhana nzima ya umaskini na maadili, kwamba maskini ana changamoto sana katika kulea, lakini ukweli ni kwamba utajiri unachangia katika mmomonyoko wa maadili kiasi kikubwa sana, sababu mambo haya yameanza Ulaya.
Ndiyo, bila shaka. Katika ni kweli. Ni kweli kwa kiasi kikubwa mno, ndio. Mm.
Tulisema sisi katika mazungumzo yetu mengi mara kwa mara kwamba kabla ya kujadili umaskini tujadili chimbuko la umaskini.
Mm. Ndio. Mm. Chimbuko la umaskini bila shaka.
Ndio tatizo kubwa. Ulimwengu una mfumo ambao unawafanya watu wengine wawe watumwa wa wengine.
Wabaki hivyo walivyo.
Naam, naam.
Mm.
System katika level ya nchi kama Tanzania, mfumo wa kiuchumi unalenga nini katika kumuondoa mtu katika umaskini?
Ni kweli. Ndio.
Hilo ndio mjadala wa kwanza. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba uchumi unapokuwa uko chini ni changamoto katika suala la maadili.
Ni kweli.
Hilo ni kweli. Lakini Uislamu ukiwa, maanake Uislamu ni mfumo kamili.
Ni mfumo mzima na
Ikiwa tunautekeleza Uislamu, hilo tatizo hakuna, kwa sababu kuna taratibu za kuondosha hali ile ya watu kuishi Duni sana, maskini sana kama ilivyokuwa sasa hivi.
ndio. Mm. Ndio, sasa ni kweli, ni kweli, bila shaka
Sasa hayo ni maudhui mengine, lakini tuwe na mjadala ya kwamba kwa nini tuko maskini.
ni kweli,
Tukitatua tatizo lile, hili lingine litakuwa limekwisha.
inaweza likapunguza, ni kweli.
Lakini ni kweli kwamba inapokuwa mtu ni maskini, hawezi kupata nyumba ya kutosha, nyumba ni finyu sana, mambo yote yanayojiri baina ya mume na mke watoto wanayasikia au kuyaona, lile linaharibu maadili.
Ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Lakini bado mtu anaweza akajibana pamoja na umaskini wake akaweza ku maintain maadili, kwa sababu matajiri wengi wamekosea katika malezi kama ambavyo kuna maskini wengi waliofaulu kimalezi.
Ndio, kumaintain ni kweli kabisa katika malezi, bila shaka.
Kwa hivyo nadhani hali kama hiyo.
Ni kweli.
Naam.
Ulizungumzia pia shekhe kuhusiana na swala la TV hasa katika upande wa Tom and Jerry. Hapo hapo nadhani ulinikumbusha kitu cha muhimu sana.
Naam.
Siku moja katika pitapita yangu huko mitaani niliwakuta watoto wametengeneza vimfano vya kama miti lakini kama vipisto, wakawa wanajificha.
Naam. Naam. Naam.
Mmoja anasema yeye ndo Sterling, mwingine ni adui, wakawa wanarushiana rushiana hivyo, wanakimbizana kimbizana.
Mm.
Nikaona hawa watoto bila shaka jana wameona picha ikiwa inalenga vitu hivi.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kwa mfumo ule, kama mfumo kama ule, ina maana mtoto ana adapt kama ulivyosema kwamba anachokishika hawezi kukipoteza, kinakaa kichwani na anataka akifanyia hata practice.
Naam.
Na ndio maana tunakuta hata mara mwisho wa siku kuna michezo ya kitoto ile, sijui mama na baba wanacheza watoto michezo kama ile, lakini tunasema ni katika wakati wao, ila je, wakati wao ni katika engo gani?
Naam. Naam.
Kama ulivyosema kwamba hatumkatazi mtoto kutoka, atoke, lakini anakwenda wapi? Anakwenda kucheza nini?
Mhm.
Au michezo gani anakutana nayo huko?
Mm.
Lakini mwisho wa siku hata kama mzazi akimkuta asema "Ah, ni wakati wake tu, akikua ataacha."
Naam.
Hii dhana ya kwamba ni wakati wake akikua ataacha, shekhe, ni sahihi kweli?
Kwanza huo mfano uliotoa unaonyesha namna wanavyochukulia maisha ya familia ndio nakala ya maisha yao.
Ndio. Aha, ndio
Hawatoishi maisha tofauti na yale, kwa sababu kama mama anafanya kazi za ndani tu, watachukulia kwamba ndio kazi ya mama, naam, kwamba ndivyo inavyotakiwa.
tofauti na yale mm, mm. Kwamba na yeye ndio
Yale anayoyafanya baba, mtoto wa kiume atajua kwamba wajibu wangu nikiwa baba ni hivi.
kwamba nitafanya hivyo.
Wakimwona baba anayemsafisha mtoto akijisaidia, dada zake, kaka zake, yule mtoto akaona.
Mm, mm,
Wakiona baba ambaye anaweza kuosha vyombo, wao hawezi kushangaa, kwa sababu cha kwanza wanachokiona ni hicho.
mm. Ndio maisha mazuri.
Watakulia katika maisha ya kwamba ni kitu cha kawaida.
Mm,
Kwa hivyo wao wanachukua yale maisha ndani ya familia, wanayatafsiri katika maisha yao ya kesho.
ndio ya baadaye.
Kwa vile kujipikilisha ni kutaka kuiga moja kwa moja namna wanavyoona kila siku katika maisha yao.
Mm, mm, ndio.
Sasa ni vizuri kufuatilia kwamba watoto wanacheza michezo gani, wanacheza na nani, na wanacheza wapi, na watarudi wakati gani, wasiwe huru moja kwa moja.
Mm, mm, ndio bila shaka. Mm.
Ni vitu muhimu, lakini kuwaachia huru kusema ni wakati wao tu, hapana.
Ni kweli.
Kuna hadithi inayosema kwamba kweli wao wamezaliwa katika zama tofauti na zama zetu.
Mm,
Ni hadithi inasema hivyo. Ni kweli kuna mambo ya tofauti ambayo mtoto wa kisasa anaweza kuyafanya, lakini nyinyi hamkufanya.
ni kweli bila shaka.
Using'ang'anie wewe nguo unaotaka kumnunulia mtoto hiyo inafanana tu na vile unavyoona wewe.
Ni kweli
Hii ni sawa, mradi iko ndani ya maadili. Tizama na mazingira wakati ule, michezo ya watoto inaweza ikabadilika na vitu kama hivyo.
bila shaka. Mm.
Naam.
Sawa Sheikh, nadhani tunazungumzia kuhusiana na dhana mzima ya mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu, lakini hasa katika Uislamu.
Naam. Naam.
Sasa Uislamu labda unaeleza vipi kuhusiana na dhana mzima hii ya malezi na maadili? Yaani katika Uislamu tukichukua malezi na maadili tukayapeleka katika Uislamu, Uislamu unapokea vipi swala la malezi na maadili katika jamii ya Kiislamu ambayo yani jamii imeizunguka au Uislamu umeizunguka ile jamii mzima?
Kwanza tufahamu kwamba Uislamu tofauti na jamii nyingine, malezi yake yanaanza lini?
Bila shaka. Mhm.
Mtu anaweza kadhani kwamba malezi yanaanza unapopata mtoto, kwamba ukipata mtoto sasa ndo uanze kukaa na mkeo, kwamba jamani, mtoto wetu tumlee vipi, mtoto wetu awe na tabia hii na hii, tumlee hivi.
Aha. Kwanza na kupanga malezi. Mm. Mm.
Hapana, malezi ya Kiislamu hayaanzii katika baada ya kupata mtoto.
Pata mtoto ndio.
Malezi ya Kiislamu yanaanza kabla hata hujaoa.
Mm. Ukiwa wewe peke yako kwanza.
Naam, kwamba umchague mama mzuri kwa watoto wako na mwanamke achague baba mzuri wa watoto wake.
Aha. Naam. Nzuri kwa watoto wake
Huo ndio mwanzo wa malezi. Ukikosea kuchagua baba mzuri, wewe ni mwanamke, au wewe ni mwanaume ukakosea kuchagua mama mzuri wa watoto wako, mtapata mtihani katika malezi.
katika malezi.
Kwa hivyo tunasema kwamba malezi ya Kiislamu yanaanza mapema sana Tangu wakati mtu anataka kuchagua mwenzake wa maisha.
Ndiyo, bila shaka.
Lakini ukishamchagua mwenzako, manake Mtume anasema takhayaru linutafikum fa inna al-irqa dassasu, kwamba tuchague shamba la kupanda mbegu zetu.
Naam. Naam. Ndiyo.
Ikiwa ardhi ni nzuri, pata mmea vizuri.
Ni kweli. Takuwa bila shaka.
Ikiwa ardhi si nzuri, ule mmea hautostawi vizuri. Kwa hiyo Mtume katufunza hivyo kwamba tuchague pa kupanda mbegu zetu.
Naam.
Sasa ule ni mwanzo wa malezi.
Ni kweli.
Ukisha oana na mwenzako, bila shaka mnaishi maisha ya Kiislamu na nini, lakini anapokuwa tayari, kwa sababu lazima twende kwa kina zaidi kwamba Uislamu unazungumza mtoto, manake mtoto anatokana na nini?
Ndio. Ndio. Bila shaka chanzo ni.
Manake kibiolojia mtoto anatokana na majimaji yale yanatoka kwa mwanaume na mwanamke, baina sulbi wa taraib.
Naam. Watarai. Bila shaka.
Majimaji hayo yanatokana na nini? Chakula anachokula mtu. Uislamu unatufunza kwamba chakula kiwe halali, kwa maana ya kwamba hata kile chakula ambacho si halali kina athari katika maadili, yani kina influence behavior.
Mchanganyiko ndio. Aha. Ni kweli.
Hili tunakubaliana naturally kwamba unakula nini. Kwa hiyo tuna assume kwamba mtu anayekula haramu sana, haramu inaathiri tabia zake.
Bila shaka.
Hivi ndivyo Uislamu unavyotufunza.
Unafundisha.
Kama wewe unakula haramu, mkeo anakula haramu, kisha panapatikana majimaji yanayotokana na nini, yata influence behavior kesho.
Na haramu.
Kwa hiyo tunafunzwa hata kwamba tuepuke kula haramu, kwa sababu itaathiri maadili.
Haramu ni kweli. Bila shaka.
Mtoto mama amepata ujauzito, hatungojea ajifungue tena maadili ndio mtiririko. Ile ni lifelong process, ni mchakato wa maisha, swala zima la malezi.
Ndio. Unaoendelea.
Kwa hivyo mwanamke asisikilize mambo ya ovyo ovyo. Ni mjamzito, lakini anatakiwa asikilize Qur'ani mara kwa mara nini.
Ni kweli. Ni kweli bila shaka.
Kwa hivyo tunamlea mtoto tangu akiwa tumboni, kwamba tunaamini kwamba anaathirika na mazingira ya nje, kwamba tayari ni kiumbe hai kimefikia miezi 4 kwenda mbele, kinaweza kuathirika na mazingira ya nje, kwamba mama anasikiliza mziki sana, mama anasikiliza mambo ya ovyo ovyo, yule mtoto anaweza kuathirika.
Akiwa tumboni ni kweli.
Mama asome Qur'ani na kusikiliza Qur'ani mara kwa mara, ile inaathiri mtoto aliyokuwa ndani.
Bila shaka.
Kisha mtoto amezaliwa, anatakiwa kabla hajasikia vingine vingi aadhiniwe sikio la kulia na akimio sikio.
Adhiniwa ni kweli kabisa.
Au unaweza ukasema kiumbe huyu anaelewa nini? Lakini Uislamu unasema kwamba la, vinaingia vile.
Eti. Bila shaka.
Kama PJ amezungumza cognitive theory of development, kwamba kuna sensory motor stage. Stage ya kwanza anaanza kutumia hisia zake kufahamu vitu. Akitingisha mkono anajua kwamba ni sehemu katika yeye nini. Namna hiyo taratibu anaanza kukua, anaanza kutumia masikio kabla ya macho. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba macho yanachelewa, masikio yanatangulia, yanafanya kazi.
Okay, ndio ni kweli. Yanawahi.
Kwa hiyo mtoto hata akiwa mdogo tunamwadhinia kwa sababu masikio yanafanya kazi, lakini macho yanachelewa.
Anafanya kazi haraka.
Na masikio, macho, unajua hivi ni vyanzo vya kupata maarifa, ndo zile common sense.
Common sense, naam.
Kwa hivyo tunavitumia vizuri. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
Sahihi. Kweli.
Kwa hivyo anaadhiniwa, lakini ni ili kesho awe ni mtu wa kusikiliza adhana na kufuata mwito, awe ni mtu wa kuswali. Tunataka behavior, maadili, tabia zake. Kwa hivyo utaona kwamba malezi yetu yanaanza mapema sana.
Bila shaka.
Huo mtiririko ni wa lazima,
Na ni mtiririko endelevu.
lazima, kwa sababu akifikia umri fulani, wa kike na wa kiume watenganishwe, hata kama ni kaka na dada, wasilale pamoja.
Ni kweli.
Akifikia miaka 7 aamrishwe kuswali, akifikia 10 aadhibiwe kama hajaswali, afundishwe kama ni binti mdogo kuvaa hijabu tangu akiwa mdogo.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni mtiririko ambao haukomi, unaendelea katika mazingira hayo.
Kweli. Bila shaka.
Naam.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, studioni ni mjadala kuhusiana swala zima la mmomonyoko wa maadili, ambapo tuko naye Sheikh Abdulrazak ambaye analeta hoja mbalimbali na mada mbalimbali kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu, lakini hasa katika Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo endelea kupata mambo mbalimbali kutoka hapa studio, kutoka kwa Sheikh Abdulrazak. Sheikh, sasa tatizo zima la maadili, mmomonyoko wa maadili tayari limeshakuwa katika mikononi mwetu na hatuwezi tukaliepuka tena.
Naam. Naam.
Badala yake ni kutafuta solution kwamba tufanye vipi. Lakini nina wasiwasi pia hata hiyo solution kwamba tutaifikiaje kabla hatujapata tufanye nini. Wasiwasi wangu ni kwamba kuna watu ambao tayari wameshikilia nguvu na wao Wameshikilia nguvu kama ambavyo tumesema kwamba kwa mfano tukichukua Amerika. Amerika ameshikilia nguvu na yeye anahisi kwamba ana uwezo wa kusema chochote na mtu hawezi kupinga, hasa tukiangalia nchi zetu zinazoendelea ambazo kila siku lazima tuangaze macho huko. Sasa nina wasiwasi kwamba mlolongo wa sisi kufikia maamuzi au kufikia katika kuyatengeneza maadili kwamba inawezekana tukafeli, shekhe, kutokana na nini? Na kwamba Waingereza wanasema we don't have a voice, hatuna sauti, hatuna nguvu, hatuna uwezo, kwa sababu tayari wale wenye uwezo ambao wangeweza kusimamia maadili kutokana na nguvu zao na uwezo wao, aidha wa kipesa au wa kinamna yoyote, wao ndio walimu wazuri wa kuvunja haya maadili. Unadhani kweli tunaweza tukafanikisha katika kutatua swala hili?
Mimi nakubaliana na wewe kwamba changamoto ni kubwa sana, kubwa kupita maelezo, na sababu ni mfumo unaotawala dunia leo hii unatuelekeza twende wapi, na ndio hilo ambalo ni swala la utandawazi, kwa maana kwamba dunia imeshakuwa kama kijiji kimoja, kwamba kwa hivyo kuna miongozo ambayo tunaipata sasa hivi.
Ndio. Ndio. Bila shaka. Naam. Ni kweli.
Tunazungumza kuhusu vyombo vya habari.
Naam.
Tizama simu leo hii ambayo ni hizi smartphone tulizokuwa nazo leo hii, ambapo kesho zitakwisha hizi simu za kienyeji, nyingine zitakuwa hizo smartphone peke yake.
Bila shaka.
Unapata nini pale? Watoto wadogo wanafahamu mambo makubwa sana, na kuzuia moja kwa moja watoto wasitumie ni kazi ngumu kidogo.
Sana.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba changamoto zipo.
Zipo.
Mfumo umetulazimisha sasa hivi karibuni, wiki mbili zilizopita nilikuwa Pemba, mpaka maeneo yale ya kwetu ya Kiislamu ya asili, madrasa zinakufa kwa sababu mfumo unatutaka tukimbie sana katika masomo ya kisekula.
Twende. Naam.
Na sisi tunazungumza kwamba familia ndio wakala wa kwanza ambaye ndio wa msingi, lakini tukitoka nje ya familia tuna nini? Tuna shule.
Ndio.
Na sisi tulikuwa tuna madrasa, tuseme madrasa zinajenga maadili, madrasa zinakufa.
Bila shaka. Ni kweli. Zinatoa mafunzo lakini sasa ndo
Na zinakufa kwa sababu gani? Watoto wanakimbilia kwenda wakasome vizuri masomo ya kisekula, wafaulu ili wapate maisha mazuri.
kazi na nini.
Imekuwa familia inamtaka mtoto asome awe na kazi nzuri awasaidie. Tunalenga kule, tunabomoa maadili. Kwa hivyo madrasa zinakufa.
Kweli.
Nilifika katika madrasa yetu moja maarufu sana ya marehemu mzee mmoja akiitwa Sheikh Bocha kule Pemba.
Naam, naam, naam. Naam.
Nikauliza idadi ya watoto na nini na namna wanavyopungua. Kwa hivyo wanapungua kwa sababu ya tuition, homework.
Yaani mtoto anawekwa bize katika upande wa pili yani.
Naam. Naam. Kwa hiyo challenge ni hizo, kwamba tutawaanisha vipi baina ya vitu hivi ili tuweze kumaintain maadili yale ya Kiislamu.
Ni kweli.
Katika mambo ya elimu tutakuja kuyazungumza wakati mwingine, hatukatai elimu hizo, lakini kuna kubalance baina ya mambo ambayo yatashawishi maadili mema na yale ambayo yatashawishi maadili mabaya, mazingira yale ya shule na vitu kama hivyo.
Bila shaka. Ndio. Yeah. Naam.
Kwa hiyo tuna changamoto nyingi, lakini bado tunaweza.
Ni kweli. Tunaweza.
Tuanze katika familia moja moja, kwa sababu familia ndio msingi. Tuna mifano ya watu walioishi katika jamii ambazo zimechafuka, lakini familia ikatunzika, ikanyoshewa kidole kupigiwa mfano kwamba pale masha Allah bado inabaki familia inaweza ikajijenga vizuri.
Ndio. Naam. Bila shaka.
Tuanze mabadiliko kuanzia ndani ya familia.
Ni kweli.
Kila memba wa familia zetu awe ni mfano katika jamii, binti, kijana wa kiume, kuepuka makundi yale ambayo zile peer groups ambazo zinaweza zikachafua maadili.
Ni kweli.
Tukianza katika familia moja moja, Qur'ani isomwe, basi jamii nzima itakuja itabadilika.
Naam. Inaweza kubadilika bila shaka.
Kwa hivyo mimi nadhani hilo linawezekana, lakini ukweli mfumo wa dunia na hasa unaokimbilia mambo ya kiuchumi zaidi kuliko mambo ya kiutu, naam, naam, ndipo mahali tunapokosea sisi.
Ndio kama ambavyo uligusa katika upande wa ajenda ule. Ndio.
Mtume katumwa kwa sababu ya maadili, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Bila shaka. Leo utamima.
Kwa hivyo huo ndio msingi wa dini yetu.
Bila shaka. Kweli.
Naam,
Sasa shekhe, hapa tunasema tuna makundi mawili.
naam,
Tuna kundi ambalo ingawaje ni kweli kabisa kutokana na kauli yako kwamba swala la maadili sio swala ambalo linasema kwamba sasa naanza, hapana, ila ni swala endelevu.
naam,
Yaani wakati ule tu unazaliwa, basi mzazi awe na jukumu la kumtengeneza mtoto katika swala zima la maadili, lakini yule mtoto mwenyewe akishakuwa aone kwamba tayari anaingia katika majukumu ya maadili. Sasa hapa tuna vitu viwili. Tuna tayari jamii ambayo ipo na imeshakosea katika maadili, na tuna jamii sasa tunataka tuiandae kwamba iendelee katika maadili mema.
naam, naam.
Sasa tufanye tuende au tufocus katika upande upi? Hii iliyokwisha haribika tuiache, na sasa angalau tuseme kwamba basi hiki kizazi sasa kisiharibike, au tutumie njia gani mbadala kuhakikisha kwamba Pamoja na kwamba hiki kizazi kimeharibika, tunaweza tukakikombaini na hiki kizazi ambacho kinakuja, vikawa vyote vinaenda kwa
Katika mtazamo wa Kiislamu hakuna wa kuachwa kwamba sasa tumekata tamaa hatuwezi, kwa sababu Mungu amemtuma Musa na Haruna kwa Firauni kwa sababu Mungu anataka mabadiliko kwa Firauni, kuona Firauni anabadilika.
Aha, bila shaka. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tuchukulie wamefikia hiyo level ya Firauni, tuna wajibu bado. Naam, kwa hivyo si swala la kuacha, na kubadilika kunawezekana, yoyote anaweza, kwa sababu swala la maadili halihusu watoto tu, linahusu watu wazima, kama ulivyotangulia kusema kwamba watu wazima wenyewe wanahitajia kujifunza kuhusu maadili.
Wa kubadilisha. Naam. Ndio. Ni watu mwanzo pale ulivyotangulia. Ni kweli katika maadili.
Mama aliyesoma vizuri dini yake atakuwa mlezi mzuri.
Bila shaka.
Tuanze katika kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma za mambo ya kimalezi na mambo ya kifamilia kwa ujumla, kwa sababu wengi wanaingia katika ndoa bila kujua ndoa ilivyokuwa.
Ni kweli.
Hamu yao ya kubwa ni ile kutekeleza kwanza yale mahusiano ya kijinsia.
Bila shaka.
Hawajui kwamba wanakwenda kwenye majukumu ya kujenga jamii.
Kwenye jukumu kubwa mno.
Kuna baadhi ya nchi sasa hivi kama si Malaysia ni Indonesia, ambapo serikali imesimamia kwamba watu wanapotaka kuoana lazima waende semina ya muda fulani, na kwenda semina kufundishwa mambo ya malezi na uhusiano wa kijinsia.
Ndio. Naam.
Na kitu muhimu sana, lazima ujue background ya mwenzako, khalfia yake, ameleleka katika familia gani.
Kweli, bila shaka. Katika
Kama ni familia ambayo haiandai mtu vizuri kwa sababu ya maisha yale, utarajie kwamba una mtu ambaye ni challenge kwako, ni changamoto.
kweli.
Kwa hiyo lazima tujue huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani, namna gani tutakutanisha zile tabia watu waweze kusafiri pamoja. Kwa hivyo tuna mambo mengi sana. Waislamu wanatakiwa wafikie mahala wawe na senta zinazotoa mafunzo ya ndoa, na si kuozesha tu kama Mungu Mtume kasema nini, haraka haraka mnapeana, kisha baada ya siku mbili tatu watu wanaachana.
Ni kweli,
Pawepo na watu ambao ni watu wamesoma vizuri mambo ya sociology na mambo ya psychology, kujua mambo yanayo influence behavior za mtu mmoja mmoja na za jamii kwa ujumla.
ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo kuwasoma wale, kumjua huyu amekulia vipi na huyu amekulia vipi, na mambo gani ya msingi yanatakiwa yawaunganishe katikati, vitu gani ambavyo vinaweza kuharibu tabia za watoto wavisimamie, waweze kuwa ni mawakala wazuri wa kujenga jamii.
Bila shaka.
Kwa hiyo nahisi tunahitajia hivyo. Kwa hivyo jamii zianzie kwenye familia.
Naam.
Familia zimevunjika ndipo ambapo jamii zikavunjika.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Kwa sababu kweli Shekhe, unachokisema katika maisha ya kawaida tunasema ya huko katika jamii zetu Uswahilini, Kiswahili kifupi tunasema Uswahilini, unakuta labda mtoto ana tabia fulani si mzuri. Umemwona mara mbili mara tatu, unamfuata mzazi wake, unaambia hebu mzazi mwenzangu, manake siku hizi bwana watoto wanakuwa ni wa wazazi. Kwa hivyo nakuomba bwana, hebu mtoto huyu bwana huko nje bwana anatukana sana watu. Bwana anatukana sana. Lakini bahati mbaya sasa unaweza kukuta yule mzazi anakujia juu wewe. Bwana watu wengine bwana wanapenda kufuatana fuatana sana. Bwana wewe umemwona wapi bwana? Umemwona wapi? Na ndio maana mwisho wa siku watu huwa wanasema kwamba wanajichukulia nini? Sheria mkononi. Pengine ameambiwa mwanao mdokozi, lakini mzazi anakataa anakataa. Kumbe kakamatwa amedokoa. Mwisho wa siku watu wanakuja kumfanyia kitu kibaya, labda kumchoma moto mbele ya mzazi. Na hii nimeshaishuhudia mimi. Unaona anachoma, wewe ulikuwa unasema unaona leo kaiba mtoto, unaona leo. Kumbe unaona kabisa kwamba wazazi ndio wanakuwa wanayafuga yale mazingira. Na hii ni kutokana saa nyingine unakuta yule mtoto labda akienda kule kupata chochote ndo analeta nyumbani. Akidokoa kule analeta nyumbani, familia inaenda. Unaona mwisho wa siku wanasema amemshindwa mtoto wake. Yaani kuna kauli hiyo wanasema nimemshindwa huyu mtoto.
Sawa, sasa ndio maana nahimiza kwamba zile skills za malezi yani ni muhimu.
Naam.
Kwanza labda nifafanue kitu kimoja.
Ni kweli.
Wazazi wetu wengi, sisi ndio wazazi, hatujui kulea kabisa kabisa, na haya ni mafunzo hasa yanahitajika.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Naam.
Mtoto anapokuwa rejected, wanasema katika sociology rejected, yani kila anachokifanya hajafanya vizuri.
Naam. Ni kweli.
Mzazi, wewe mjinga sana wewe, kichwa chako hicho hamna, wewe ni sifuri tu, wewe hujui chochote, hili toto halisikii. Yani yuko rejected kwa maana kwamba hakubaliki kijamii, kifamilia.
Ndio.
Anapofanya jambo anakemewa, anaonyesha kwamba hawezi kuperform vizuri, analaumiwa kila mara, hakuna wakati anasifiwa.
Shekhe, samani kidogo nataka uunganishe na ile ambalo unataka manake hapo umenigusa katika swala zuri sana ambalo wanalisikia mitaani.
Aha, naam. Naam.
Mtoto akifanya kitu kibaya utasikia we mbwa.
Naam.
Hii sinaweza ikamwathiri mtoto naye Mm.
Bila shaka kwanza itakuwa hiyo imemwongezea katika kamusi yake matusi, kwamba na yeye lazima atukane hivyo hivyo. Unajua dunia hii ni kama mwangwi, ukitoa baya yeye utasikia baya tu.
Ni kweli, ni kweli. Inajirudia na inaakisi baadaye.
Sasa mtoto ambaye yuko rejected, kwa maana ya kwamba hakuna siku anasifiwa kufanya jambo zuri shuleni, wewe sifuri tu shuleni, wewe.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila siku anasikia kukataliwa, si kupokelewa.
Ni kweli. Mm.
Ana lose confidence.
Kweli.
Akitaka kuperform kitu anahisi kwamba sitofanya vizuri, kwa sababu yeye kazoea kukosolewa tu.
Sio hivi ambavyo inatakiwa. Mm.
Huyu ni yule ambaye tukienda katika mkutano watu wananyoosha mikono, wanatoa mawazo yake, mawazo yao, yeye kanyamaza kimya tu. Kisha baadaye anamwambia rafiki zake, mimi pale nitaka kusema hivi. Kwa nini ukusema bwana? Wazo unasema mimi nilihisi kama wanaweza wakakataa, wanaweza wakanijibu kwa sababu amezoea kuwa rejected.
Kashaathirika ile tabia.
Kwa hiyo ana lose confidence, anakuwa na kitu kinachoitwa inferiority complex, uqdatul haqara.
Ni kweli. Mm. Ndio, sasa sahihi.
Yani ni mtu ambaye hawi mbunifu.
Anajikuta yeye anakuwa yuko chini tu kila siku kwa kila kitu.
Akiwa katika kiwanda pale kuna kuzalisha hivi na nini, kuna ubunifu, anasema hapana, lakini mimi siwezi kufanya, jamaa wanaweza waka kwa hiyo hajiamini, si mbunifu, lakini ni tangu alivyokulia familia imemtengeneza vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo malezi kisosiolojia wanasema kwamba tizama sifa yake nzuri, anzia pale kumbadilisha, usitizame zile sifa, kwa sababu mtoto mbaya ana sifa nzuri lazima, hata moja tu.
Naam. Naam. Ndio. Bila shaka. Ah, lazima. Ni kweli, lazima.
Anaweza akawa mkarimu, yani ni mkarimu kuliko wenzake, lakini ana sifa zote mbaya.
Mm. Kweli. Sana. Mm.
Ingia pale kuanzia katika sifa ile ya ukarimu, msifu, mvute karibu kwa sifa ile.
Kwenye ukarimu. Mm.
Kila mtu anapenda kusifiwa, anajifeel vizuri, kisha utaweza kubadilisha zile nyingine.
Eh,
Kwa hivyo utaona kwamba vitu vyote hivi vinachangia sana kutengeneza shakhsia ya mtoto, kwamba wewe uko hivyo ulivyokuwa kwa sababu ya mazingira ya familia.
bila shaka. Mm. Ni kweli.
Kama ni mkarimu, kwa sababu umekulia hayo.
Mm.
Mtoto mbakhili, wewe mzazi ukileta kitu mpe yeye agaie wenzake, kila unapokuja mpe yeye, kwamba shi na wape wenzako, ajifunze yeye kutoa, kwa sababu yeye ni si mkarimu.
Mm. Eh, ni kweli. Mm. Ajifunze kutoa. Ni kweli.
Kwa hivyo na wasiwasi kwamba tatizo ni zile skills za malezi na kufahamu mambo yanayoshawishi tabia.
Kweli. Ni kweli. Bila shaka.
Mzazi ana act vipi mbele ya mtoto, hilo ni jambo muhimu sana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Naam.
Basi shekhe, nadhani nikiangalia kwa upande wa wakati utakuwa unajaribu kututupa mkono, lakini mtazamaji, nisingependa nikuache tu hivi bila kupata neno la mwisho kutoka kwa shekhe ambalo atakuwa sasa wewe mtazamaji ukishikamana nalo hilo, nadhani haya yote ambayo atakuwa ameyazungumza shekhe, ukicombine na hili swala la mwisho, utakuwa umerekebisha familia yako, kwa sababu hapo ulipo katika familia, wewe ndio mwalimu wa kwanza kabisa katika kutengeneza swala zima la maadili katika jamii yetu, lakini pia katika dhana zima ya Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo shekhe, labda kwa kumalizia, unaweza ukatoa wito gani sasa kwa wanafamilia, kama ambavyo tumeona kwamba wanafamilia, yani ikikosea familia tayari huku nje sasa kutakuwa hatuwezi tena kukushika, kwa sababu serikali itakuwa imepata kizazi kizuri cha kukitawala vizuri au kukiongoza vizuri endapo level ya familia imeweza kutenda vizuri, kwa sababu kuna Waswahili wanasema asiyofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Naam. Naam.
Nadhani jinsi utakavyokufunza ulimwengu hautokudekeza tena, utakuwa umekutendea vitu ambavyo si vyenye busara zaidi, lakini kwa kuwa tayari nyumbani ulishashindikana. Labda unaweza ukatoa kauli gani sasa, yani mafunzo gani sasa unaweza kuyatoa kwa familia kiujumla, kwa jamii kiujumla, lakini sana katika jamii zetu za Kiislamu, wafanye nini ili wasiwapochoke watoto wao sasa?
Kwanza ningependa kuhimiza kwamba lazima tuanzie kwenye familia.
Naam. Naam, naam, naam.
Lakini masala ya ndoa kwetu yamekuwa mepesi sana kiasi cha kuwa hayalengi katika kujenga familia.
Mm, mm, mm. Ni kweli. Mm,
Lazima wazazi watizame kuanzia ndoa zetu tunavyozifunga.
mm, mm.
Tusiwe wepesi sana kiasi cha kwamba hatujali aina ya watu wanaokwenda kukutana na nini.
Ni kweli. Mm.
Kwa hivyo hilo ni swala la msingi.
Bila shaka.
Lakini nahimiza tu kwamba malezi ya kidini hatuwezi kuyajua bila kuisoma dini na kuifahamu vizuri.
Mm. Ni kweli.
Lazima tuzingatie sana masomo ya kidini kwetu na kwa watoto wetu.
Mm. Ni kweli.
Mama aliyesoma atakuwa ni mwanafunzi, ni mwalimu mzuri sana kwa watoto na familia yake.
Mm. Mm. Bila shaka.
Kwa hivyo mwanamke asome, ajifunze Uislamu unataka nini, hautaki nini. Mzazi wa kiume na wa kike atizame anasema nini mbele ya watoto, anafanya nini mbele ya watoto, na aangalie mazingira Wanaoishi.
Naam.
Na nazungumzia mazingira, hata nguo zake anaziwekaje, zile nguo za ndani, vifaa ndani, chumba chao vinakaa namna gani.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima tujali mazingira, tunasema nini na tunafanya nini.
Naam. Naam.
Unaweza ukawa wewe mama mtu mzima, wanakuja shoga zako, mnakaa sebuleni, mnajadiliana, mnazungumza, hamjali wale watoto waliokaa pale wadogo, mnadhani kwamba hawahusiki kabisa.
Kweli kabisa. Kweli.
Lakini umbea wote mnaozungumza, kusengenya kote mnakofanya, mnafunza wale watoto, wanachukua haya mambo.
Wanaokamata. Ni kweli.
Kwa hivyo mtizame sana watoto, msidhani kwamba hawaelewi chochote, wanajifunza mengi kupitia kwetu.
Bila shaka. Basi Shekhe, mimi nadhani ni kushukuru kwanza kwa kuweza kushirikiana na sisi, lakini pia ni kushukuru kwa kuitika wito ambao tumekuita.
Asante sana Sheikh.
Tunajua una kazi nyingi, lakini umeweza kuacha hizo kazi zote, lengo na madhumuni ukiwa unalenga hasa katika kuelimisha jamii na hasa katika jamii zetu za Kiislamu ambazo unaona kabisa kwamba hata kwenye vyombo vya habari Shekhe, siku hizi kwenye magazeti ukikuta labda kuna uhalifu umefanyika, kama kuna majina pale yametajwa, basi kama ni majina matano, kama manne si ya vijana wa Kiislamu, basi lazima yatakuwa ni matatu.
Naam. Naam. Naam.
Yaani idadi kubwa ya sehemu zile ambazo zinaonekana za kiuhalifu za mambo, yani inaonekana kwamba tunabeba lile jukumu sisi.
Naam.
Na ndio maana shekhe, yani naweza nikasema audhu billahi min dhalika, kwamba hata mwezi ule wa Ramadhani wana nadhani mwezi wa Ramadhani huwa kidogo manake panapoa kabisa, yani unaona manake kama vile mtu kapigwa pigwa kanyong'onyea.
Panapungua kidogo. Naam.
Kwa hivyo mpaka hata watu thubutu kusema kwamba da, kumbe bwana, unaona sasa hata baa zote zimekaa kimya, kumbe washiriki wakubwa wanatokeaga upande wa pili, lakini kutokana mwezi huu umekuwa hivi, ina maana sisi tunanasibishwa na mambo mengi kwamba ambayo sio mazuri na nini na nini. Kuna haja sasa na sisi kujivua kwamba hapana, sisi ni walimu wazuri kabisa wa maadili.
Naam.
Sisi ni walimu wa maadili na maadili mazuri yametoka katika kama ambavyo ulitoa ile aya kwamba mtume kwamba hakutumwa yeye duniani ila kuja kukamilisha tabia njema.
Naam. Naam.
Ina maana sisi Waislamu, kumbe mtume alikuja kwa lengo kabisa la tabia njema. Sasa hizi tabia mbaya sisi tunazipata wapi? Na mwalimu wetu mtume, mtume wetu alikuja kutengenezea tabia nzuri. Kwa hivyo nadhani kama ambavyo pia baadhi ya hadithi zinasema kwamba lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwamba kwa mtume ndio kimekuwa kigezo chetu sisi.
Uswatun hasana. Naam.
Kwa hivyo wazazi, hebu tumwangalie mtume alifundisha vipi, alilea vipi familia yake, na sisi tulee hivyo, kwa sababu yeye ndio kioo chetu.
Naam.
Tusiwe na dhana ya kusema kwamba nimemshindwa.
Naam.
Kwa kweli hakuna mzazi anaweza kumshindwa mtoto wake.
Naam.
Kwa hivyo shekhe, tunashukuru sana na tutakuita zaidi na zaidi katika mada mbalimbali.
Asante sana Sheikh.
Tunakuhitaji kwa mada nyingi sana ambazo tayari ziko duniani na jamii zetu sasa zimeshindwa kujua zifanye nini, lakini inaonekana kabisa kwamba kumbe tuna solution ya kuweza tufanye nini.
Inshallah.
Naona, lakini kwa kuwaita wageni kama nyinyi ambao ni muhimu sana katika kuitengeneza jamii kiujumla, kunaweza kukazingatia hasa katika kuangalia kwamba tukajenga sasa jamii iliyo bora, kwa sababu jamii ikiwa bora katika familia, lakini pia katika jamii na nchi, nadhani hapo ndipo tunasikika Tanzania kwa amani, Sheikh.
Naam.
Kwani amani hii tunayosikika na dunia mzima inaonea donge amani yetu sisi ni kwa sababu tulianza kuitengeneza katika jamii zetu, tumewakataza watoto wasiwe wagomvi, kwa hivyo wakaenda mpaka hata wanavyokuwa tunaombana msamaha. Sheikh, mimi ni kwa kumalizia, niliwahi kufanya kazi nchi jirani DRC Congo. Nilijifunza kitu ambacho cha ajabu sana, lakini na wao walijifunza kwangu kitu cha ajabu sana. Siku moja nilikuwa kwenye daladala, bahati mbaya kuna mtu alikuwa anashuka kwa kuruka, mimi nilikuwa nimeshika enga hivi, nikapata shock kidogo kwamba nitaka nianguke. Yule nilikuwa na jirani, na ndugu na mwenzangu ambaye ni Mkongomani, ni mwenyeji wangu. Yule akapaniki sana mwenzangu, akasema, akamkaripia yule, akasema we, mbona umefanya hivyo? Akataka kushuka aende akajaribu kumlipiza kisasi kwa kile kitendo alichonifanyia mimi, akijua mimi ni mgeni. Mimi nikamwambia hapana, mwache, hajafanya kwa makosa, hajakusudia, yani hajakusudia kufanya hivyo. Nikamwambia bwana, hakuna tatizo, wewe endelea tu. Kwa kweli shekhe, watu kwenye gari wakashangaa, wakasemaje, wewe sio Mkongomani, sisi hatuagi hivi, wewe utakuwa ni Mtanzania. Sababu Watanzania ndo wanakuaga hivi wapole, hata ukimtukana yeye arudishii, huwa na yani huwa Nikaona kwamba wakasema ndio pale nyinyi mnaishi hivi vizuri. Nikaona kumbe nimetoa ujumbe, kile kitendo cha mimi kukaa kwangu kimya kumesaidia kuadapti watu maisha kama yale.
Naam.
Kwa hivyo bila shaka ni kutokana na mazingira ambayo tumelelewa katika mazingira ya familia zetu na nini, ndivyo ambavyo hata nchi zingine zinaweza zikatuadimaya sisi.
Yeah.
Kwa hivyo bila shaka nadhani pia mtazamaji tu aweze kuadapta vitu kama hivi.
Inshallah.
Basi mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo nadhani tutakuwa tayari tumekwisha tia nanga katika kipindi hiki cha mjadala, ambapo tuko kukumbusha ni kwamba leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu, lakini hasa katika jamii zetu za Kiislamu, ambapo ulikuwa na Sheikh Abdulrazak ndani ya studio hizi za IBN TV Africa akiwa anakutengenezea dhana mzima, lakini pia kukupa maelekezo mbalimbali ya namna gani uweze kuijenga jamii yako katika mlolongo huu wa maadili mema. Studioni ulikuwa nami Mujahid Rashid, karibu na kwa heri.